Mtazamaji wa M15 TV, bado tunaendelea kuzungumza na wanachama pamoja na mashabiki wa klabu ya Simba ambao wako hapa katika tawi hili la Mpira Pesa, na tupo na makamu mwenyekiti Dadi Stambui mwenyewe hapo, ustazi kama ustazi. Bwana, mambo mengi fresh kabisa.
Ndio poa kama kawaida.
Bwana Stambui, yako mengi sana yanaendelea kwenye mpira wa miguu.
Naam. Aha.
Watu wanasema kwamba shughuli yenu ndio imeishia hapo, nyinyi wana Simba.
Wana comedy, usiseme watu, sema wana comedy wanasema shughuli yenu ndio imeishia hapo. Ile wana comedy eh?
Comedy nani?
Si hao nyuma mwiko. Kwa sababu hao wana comedy. Wewe akikwambia mtu akilala akiamka bwana kesho vaa chupi, unavaa chupi. Kesho vaa bikini, watavaa bikini, si comedy hizo. Si tupo kwenye comedy, si tupo kwenye mpira.
Sasa.
Na si klabu yetu ya mpira. Na ndio maana tupendi kelele kelele. Sisi tumekuja klabu yetu tumeianzisha kwa sababu ya mpira. Sisi hatuna comedy. Kama yeye anaona hivyo akili zake ndio zinavyomtuma.
Sawa sawa. Bwana Sheikh Dadi, mnyama kesho anashuka dimbani kwa ajili ya kuliwakilisha taifa la Tanzania kwenye michuano mikubwa ya kombe la shirikisho barani Afrika, michuano namba 2 kwa ukubwa tuseme, ukianzia klabu bingwa kabla ya ujio wa AFL. Kwa sasa hivi tunasema kwamba ukiacha AFL, ukiacha klabu bingwa, sasa ni shirikisho. Mnyama nyinyi ndio mnatuwakilisha
Mungu ameingilia kati watapata sare. Ila akiacha huru wale si tunapiga vizuri tu.
Berkane.
Tena vizuri.
Bwana
Hatuna shida, hatuna wasiwasi. Timu tunayo, nguvu tunayo, uwezo tunao. Na watu wamejipanga.
wamepoteza mechi moja tu.
Jeshi kupoteza mechi moja hii itakuwa ya pili. Si uwezo tunao, nguvu tunao, na Mwenyezi Mungu safari hii milango katufungulia sisi. Kwa hiyo jeshi limetoka limeenda kule, jeshi limebaki hapa, tuweze tukaenda wote.
Kuna kipande kimebaki.
Yaani haiwezekani kambi mzima muame wapinzani watakuja kuvamia huku.
Watawazunguka. Sawa sawa.
Kwa hiyo sisi tuliobaki wanajeshi wa hapa tunaendelea kupambana. Na mimi nakuhakikishia hiyo siku ya tarehe 25 24 hamna mvua. Na mvua ikinyesha mwisho wake keko. Taifa haifiki.
Tarehe?
24 25. Yaani mvua kama itanyesha itaishia keko.
Keko tu.
Keko tu. Kule Kurasini
Shedadi bwana, nasikia na upo kwenye idara ya kuzuia mvua.
Tunasemaje? Mvua mwisho itaishia keko. Hiyo siku haitakuwepo na mvua kwa sababu tuna kazi maalumu uweze, yani hilo swala linawezekana kabisa kwa uwezo wa Mungu kwa kutumia vitabu hivyo vya Mwenyezi Mungu.
Sawa sawa. Sasa kama mvua itaonyesha Shedadi, hamuoni kama wapinzani mtawapa nafasi na wao wanyumbulike vizuri?
Wanyumbulike wapi?
Kwa Mkapa.
Kwani sisi tunanyumbulika kipindi cha mvua? Sisi tumekuwa kambale? Sisi sio kambale. Kwa sababu na wewe kunyumbulika na maana tunaenda kucheza Jangwani hapo nyuma mwiko hapo.
Watu
Wale ndio waliozoea kwenye matope.
wale ndio wamezoea mvua.
Sasa sina matope wapi?
Ila nyinyi
Sina matope wapi na wapi? Sehemu kama hii hapa.
sawa sawa.
Wataliona balaa lao.
Bwana.
Wale Almisri washukuru kwa sababu ya mvua ile. Walikuwa wanakula 5 6 pale halali yao.
Kumbe wale kilichookoa pia ni mvua.
Ni mvua.
Cha bwana Shedadi bwana.
Mimi ndo nakuhakikishia hivyo. Na hiyo siku mvua hamna mwisho keko.
Mvua inaishia keko.
Yaani keko tu.
Kile kinusa taifa unaona ipige huko.
Kila ikinusa taifa.
Rudi nyuma.
Huko sijui naisha Kurasini, kule sijui naisha wapi Mbagala, 7 7 7 7 kule.
Kwenye flyover saba. Yaani sana sana mpaka taifa kwa 15 tu.
Huku Temeke kule magereji kule ndio itaishia kule mvua. Taifa haiwezi kuifika. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu haiwezi kufika.
Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu pia kwa nguvu yako Dadi pale ukichanganya vitu vyako.
Sio nguvu, sio kuchanganya vitu vyangu. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, na hilo swala linawezekana. Kwa sababu sisi tuna jambo letu na sisi tunamuomba Mungu ile mvua tutaiomba mvua iishie pale, tulie huko huko.
Tulie.
Sisi tuna jambo letu.
Bwana shehe wenyewe watu hawakuelewi.
Hawatanielewa tu. Watanielewa. Wasionielewa basi wabaki hivyo na ubishi wao, watulie.
Watulie tu. Lakini shughuli wataiona.
Ile ninachokwambia shughuli wataiona. Nguvu tunayo, uwezo tunao. Kwa nini?
Na nia pia mnayo. Na uongozi mnao.
Uongozi tunao, wanachama tunao.
Lakini
We, hili neno nguvu moja lina maana nyingi. Sio nyuma mwiko, nyuma mwiko hatari. Hata Mwenyezi Mungu akataza nyuma mwiko. Wewe nyuma mwiko unasemaje nyuma mwiko?
si ndo wanasema nyuma mwiko ni marufuku nyuma.
Nyuma mwiko nani kakwambia? Kwa hiyo anapoenda chooni kujisaidia kuna kuwa na mwiko gani?
Yaani uje idadi utatuchanganya bwana.
Na kuchanganya vipi sasa?
Wao wanasema nyuma mwiko maana kurudi nyuma kwao ni haramu.
Kurudi nyuma?
Kwao haramu.
Nani kakwambia?
Nyuma haramu.
Nani kakwambia? Wewe ndio akili zao zimefanana na mavi. Akili zao si unaziona kama anasema kurudi nyuma haramu. Ziangalie akili zao tu. Wewe mtu anakaa nyumbani anakwambia kesho muvae msuli.
Kesho muvae chupi. Hata kuna nyuma mwiko hapo.
Hata si hamasa tu.
Hamasa, kuna hamasa hivyo. Wewe mtu mwenye akili timamu kabisa.
Shedadi hamasa hiyo.
Umelelewa na wazazi, watakwambia mtoto mdogo atakwambia masuala hayo. Fanya hivi, fanya hivi.
Kupiga msuli si mambo ya pwani bwana.
Kupiga mambo ya pwani sasa kuna mambo ya pwani pale. Pwani itoke wapi? Hivyo tolea mfano wazee wa Simba na wazee wa Yanga wenye akili wako wapi? Wazee wa Yanga waliwahi bondeni hapo kwenye matope. Kwenye pale chini kuna bomba la mavi. Kwa yale mavi yakipasuka. Sasa wazee wa Simba kwa kuwa walikuwa akili ndio akaenda kwa hii mjini town pale sasa hivi.
Town center.
Tafuta mpangaji kama utampangisha kule. Kule bondeni nani akakae kule?
Mbona kuna watu kule na wanafanya biashara.
Utavaa biashara gani wako wapi? Yale makazi ya watu. Kuna wenda wazimu wengine ndio waliwahi kule. Wenye akili wote wanakaa mjini. Simba klabu iko
Msimbazi.
sehemu gani? Kuna choo pale, kuna mfereji pale, pale kuna lami. Pale hata kunguni akikatiza tu na mwendo kasi na mkanyaga. Ndio akili, na ndio maana mashabiki wa Simba wote ukiwaangalia wote vichwa vyao vimetulia. Hata ukisikia bwana, yani ninachoshukuru viongozi wa Simba kitu kimoja, hawajawahi kuwaambia Simba uwanjani waende bure. Tushazoea mazingira yale, na siku akisema bure hakuna mwanachama atakayeenda kule.
Amwe. Kwa nini?
Sasa tukafanya nini? Sisi tushazoea kutumia hela. Wale wenzetu mechi bwana, kuna hela huku. Hata ukiweka buku hawaendi uwanjani.
Hata
Buku hawaendi uwanjani. Sema bure wane mageti wanavunja. Ndio maisha yalivyo. Kwa hiyo hayo ndio maisha yao nyuma mwiko, hayo ndio maisha yetu sisi. Tuachane na huku, tuende tuzungumzie haya ya kwetu yanayotuhusu.
sawa bwana Sheikh. Zipo taarifa ambazo pasina shaka si mpya kwako, umezisikia pia kwenye mitandao ya kijamii, watu tofauti tofauti wakizungumza kwamba huenda mechi ya mkondo wa pili, fainali mkondo wa pili kati yenu nyinyi Simba Sports na RS Berkane, huenda mechi yenu ikapigwa katika uwanja wa New Amani Zanzibar, visiwani huko. Watu wengi ni kama vile hawajakubaliana na hiki, ingawa ni taarifa ambayo inasambaa tu, haijatolewa ufafanuzi vilivyo, pamoja na uongozi wenu pia kama ni yenyewe ama si yenyewe. Ingawa jana pia kuna video zinaonekana zikimuonyesha Crescentus Magori akiwa ameenda kutembelea uwanja wa Benjamin Mkapa na akasema kwamba uwanja mbona kama vile uko sawa tu, wao mechi yenu ipigwe pale pale kwa Mkapa.
Hao watu wakina nani? Yaani sisi Simba, sisi kama ni jeshi, sehemu yoyote tunaenda kupigana. Sisi Zanzibar tukuogope hata kwa dawa.
Kumbe hamna hofu.
Yaani hatuna hofu hata kidogo. Sema hii ni finali. Hii ni finali. Finali huwezi ukaipeleka Zanzibar watu 15,000. Mnachezaje huo mpira? Watu 15,000 sasa mnachezea chumbani. Na ndio maana tuna kilio chetu sisi tucheze pale. Waarabu wenyewe wajae, sisi wana Simba tujae, na wengine wajae waangalie.
Sawa, ishuhudie fainali.
Tunavyonyanyua kwapa kwa mara ya kwanza Afrika. Dunia watatuangalia Afrika mzima tunanyanyua kwapa.
Una akili gani shehe? Je, kama mechi ya kesho mtakula hamsa?
Wamfunga, yani wewe toka Simba hii imezaliwa yule kocha yule ushasikia sisi tumefungwa goli kuanzia goli 3.
Si mnaenda kukutana na timu bora.
Timu bora gani? Kwani sisi timu mbovu? Yeye mpaka tunafika hapo natuambiaje sio timu bora? Alafu sisi, yani uzuri wake sisi tulikopita kote tumekutana na Waarabu nchi za, yani za mpira zote.
Kweli. Libya mnakutana nao.
Tipo, yani mechi ambayo mimi niliogopa ndo ile pale.
Tunisia mnakutana nao. Morocco mnakutana nao.
Sasa nani anatutisha? Siwezi kuwaogopa wote kwa sababu sisi tumekutana na nchi za mpira, hatujakutana na Mwarabu wa Zanzibar kwa sababu wenzetu wana bahati. Mwarabu anatoka Zanzibar, Mwarabu anatoka nani hapa Misri, nani hapa Somalia, Mwarabu Sudani, we Sudani wewe. Aibu sana. Hapo ambao oh, sisi tumecheza mpira, tumecheza mpira. Mpira umecheza na nani?
Kumbe tambo zinatakiwa ziendane na uliyekutana naye.
Umecheza na nani? Na ndio maana sisi sio kama tumebahatisha kufika nafasi ya 4, sisi hatujabahatisha. Ubora wetu tuliokuwa nao.
Sawa sawa, mutafuta ubora.
Tumeutafuta ubora mara 6 mfululizo unaingia robo finali. Alafu wale wanakaa kabisa wanakuongopea, bwana sisi safari hii tukiingia robo finali tunawapita Simba point. Wewe umechukua wapi hiyo? Ujue ukizaliwa njiti. Ukizaliwa njiti akili zako huwaga zinakuwa kinjiti njiti.
Unamaanisha nini shehe?
Anishasema hivyo, ukizaliwa njiti akili zako wewe unachokiongea wewe basi kuna watu watakufuata hivyo hivyo.
Si akili hauna. Hujazaliwa miezi 9. Narudia tena. Tarehe 25 mvua hamna. Kama itakuja kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mwisho keko.
Haifiki kwa Mkapa.
Ikatafute nini? Kule kuna jambo. Na sisi tunaomba, tunamuomba Mwenyezi Mungu, dua zipo, uwezo tunao na Mwenyezi Mungu. Hatuwezi watu wote, watu 30,000 tunaomba hiyo dua, afu Mwenyezi Mungu atunyime. Alafu waje watu 10 ndio waje kuomba dua wape wao. Wapi? Hamna dua, hamna dua ya hivyo.
Kama ni wasafi sana.
Au usafi waupatie wapi? Usafi huo wanautolea wapi? Kwa hiyo watu 30 siopo msafi hata mmoja.
Inafikirisha?
30,000 10 hata mmoja siopo msafi.
Asiwe msafi hata mmoja.
Itakuwa sio kweli. Tusingefika hapa tulipo hapa.
Sawa sawa.
Kwa sababu ya usafi wetu, na ndio maana tumefika hapa.
Sawa sawa. Kama makamu mwenyekiti, zungumza na mashabiki na wanachama ambao sometimes wanaingiwa na uoga juu ya taarifa hizi ambazo wanazipata, pengine mechi si kupigwa huku kupigwa kule, na wengine vile vile kusikiliza yale ambayo wanazungumzwa baadhi ya watu kwamba Berkane ni bora sana, na wanaingiwa na mchecheto kuelekea mechi ya kesho bwana.
Mimi nasema kama makamu mwenyekiti wa Mpira Pesa, mashabiki nunueni tiketi. Usimsikilize mchambuzi wowote, kwa sababu wachambuzi wa hapa kuna upepo fulani, kuna upepo mmoja wanaita Kingilambago. Ule upepo ukishawapitia basi wanaongea wanachokitaka wao.
Kingilambago.
Kingilambago, huo upepo mgumu huo ukishawapitia tu. Hata kama akisema moja anakuambia hii mbili. Hii mbili, yani moja anakuambia mbili, ujue Kingilambago kapita.
Pita.
Kwa hiyo msemaji wetu kasema endeleeni kununua tiketi. Taarifa kamili utaipata kesho. Na mimi nina 99% mechi itapigwa hapa, kwa sababu serikali inaweza kukubali wakaenda kule.
Lakini CAF ndo wanasema uwanja
Sawa, CAF si binadamu, na waliongea si CAF, na sisi binadamu, na hao watakayebadilisha uwanja ni CAF hao hao, kwa kuwa wao ni binadamu, kwa sababu sababu zao hazina mashiko. Uwanja ule, uwanja si uko vizuri, hata ukiuangalia ile picha hatari. Kwa hiyo lazima mpira uchezwe hapa hiyo tarehe 25. Naona saa 12 tunanyanyua mwali wetu. Mji mzima na Mama Samia tunaona tu atatuambia Jumatatu kazi hamna. Sasa muende kazini mkafanye nini?
Wakati mna raha
Wakati mnalaa shughuli kama hii. Tumeheshimisha nchi, katupa bendera, tumepeperusha vizuri Mama Samia. Utaambia jamani, kama Maimosi tupumzikeni. Mutake msitake nyinyi nyuma mwiko pumzikeni, na wenye sherehe zao wapumzike.
Utaki
Utapumzika sasa utaenda kazini.
ili wasimange vizuri.
Kwa hiyo sisi hatuogopi uwanja wa Amani, sisi hatuogopi ule uwanja wa Amani. Sisi tushacheza mechi kibao, makombe tushachukulia pale kibao. Ila uwanja ule kwa fainali hautoshi. Yaani hautoshi, uwanja ni mdogo. Kwa sababu hapa tulivyo hapa watu washanunua tiketi zaidi ya watu 25,000, 30,000 haya. Kwa hiyo ina maana 15,000 ina maana washajaa. Sasa watu 10 hao wengine utawapeleka wapi? Kwa hiyo wale Berkane sisi ndo wanatuogopa. Sio sisi tuogope, wale ndo wanaogopa. Yaani washaingia na uoga. Waliangalia mechi ya Tripoli ile wakaona watu wana balaa. Na ule hali ile uwanja hujajaa. Je, ukijaa
Ni shughuli.
kazi wanayo. Na mwali anaonekana pale. Na mvua hamna.
Bwana jua fulani hivi.
Tunashindwaje kubeba kombe? Hatuwezi tukarudia ya 93. Hayarudi tena.
Sawa sawa.
Ya 93? Wapi.
Bwana, nashukuru sana.
Haina shida.